Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Siku ya jana, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambaye anafahamika kama John Heche aliweza kukutana na viongozi wa Kiislamu na kuweza kuzungumza nao mazungumzo mawili matatu. Nataka nikusomee kile ambacho John Heche alikiandika katika mtandao wa Twitter leo Ijumaa Februari 21 mwaka 2025, nikiongozana na naibu katibu mkuu Amani Golugwa, mwenyekiti wa kanda ya kaskazini Adven Welweli. Nimekutana na kufanya mazungumzo na viongozi wa taasisi ya Twarikitul katika makao makuu yake Zawia Kuu iliyopo kata ya Ngarenaro Arusha. Hii ni katika jitihada zetu za kutana na makundi yote ya kijamii na taasisi mbalimbali ili kueleza msimamo wetu wa no reform no election. Hayo ni maneno ambayo makamu mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Heche aliweza kuandika katika mtandao wa Twitter. Watu wamekuwa na maoni tofauti tofauti. Wa kwanza namuona anaitwa Baba Samia, anasema harakati za pimbi hizi. Otto anasema kuelewa ni ngumu ila wataelewa tu. Thadei Mhabuka anasema hongera makamu mwenyekiti kwa mapokezi mliopokelewa tu, Mungu awasimamie upande wenu. Ajemini anasema chukueni hatua dhidi ya wala rushwa waliotajwa, otherwise mlikuwa mkifanya character assassination ili kulaghai mjipatie uongozi. Hamuwezi kutuambia unapambana na rushwa nje huko, wenyewe mmekaa na wala rushwa katika chama wakiwa ni viongozi bila kutake action. Sheria ni msumeno. Karima. Chifu Mkomwa anasema chama kinafanya wajibu mzuri kwa sana kwa sasa. Hongera sana Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti. Nice one anasema Mungu awape nguvu sana katika kazi hii ngumu ya kulitetea taifa hili dhidi ya wakoloni weusi. Afrika anasema always look up to UH, keep up to good work and na karibu Arusha brother. Mnanda anasema safi sana, ni yeye 2025 anasema Mungu yupo upande wetu. Muleba anasema hongereni sana. Godin anasema mwanzo mwema kwetu. Shildi anasema, Chaldi anasema kazi kazi, hakuna kulala, no reform no election. Etiki anasema Mungu awabariki zaidi na zaidi. Shaichaka anasema hii imekaa vizuri sana. Tino anasema viti no reform no election, anasema good hope God bless you. Mchaguzi anasema Mungu akusimamie Mheshimiwa Heche, wewe pamoja na viongozi wote. God of Arms anasema leadership. Shazi ameweka emoji tatu za moto. Amsuya anasema safi sana mkuu. Kloli anasema chama kipo kazini. Kitimal anasema safi sana Mheshimiwa makamu mwenyekiti wetu, kazi hii lazima ifanywe na Tanzania wote. Yusuf Abera anasema safi sana. Adamu anasema uovu lazima ushindwe, Mungu akulinde sana. Profesa anasema kumbe familia. Oscar Mika anasema piga kazi mkuu wa Tanzania kwa sasa tuna matumaini na nyie wasaidizi walimu pia. Helmel anasema you and Lissu won the fighting bout at what cost? Manake mambo mliokuwa mnamshtaki Mbowe mlikuwa mnafanya tangu mwaka 2010, lakini ilivyofika zamu yenu mmeona bora chama kiharibike. Shaban anasema Heche usitegemee kuungwa mkono na hao unaopiga nao picha. Chadema ni kikundi kinachoendeshwa kwa misingi ya ubaguzi na udini. Jitazameni viongozi wetu wote na wa juu mnashikilia ibada katika kanisa, Ibara katika kanisa moja. Pia mnapigiwa debe na askofu pamoja na mapadre Kitima, nyie ni minyoka yenye sumu. Hayo ni maneno makali kweli kweli kutoka kwa Shabani, anasema au ameendekeza masuala ya udini, ndio maana ni ngumu sana hawa viongozi wa Kiislamu kuweza kuwapa sapoti. Hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification. Jina langu ni D kutoka KOA TV. Karibu katika ulimwengu wa siasa ambao tunaangazia siasa za Tanzania na siasa za Afrika. Tukutane wakati ujao katika habari za kisiasa. Bye bye.